Akitokea mkoani Rukwa kuelekea mkoani Mbeya, mgombea huyo wa kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli, ambaye ameonekana kuungwa mkono na makundi mbalimbali ya wanajamii wakiwemo walemavu na viongozi wa dini mbalimbali hapa nchini, amezungumza na maelfu ya wakazi wa Tunduma mpakani mwa Tanzania na Zambia, na amewaambia Watanzania kupitia wakazi hao kuwa katika utendaji wake wa miaka 20 serikalini hakuwahi kuonywa ama kufukuzwa na ametekeleza majukumu yake kwa weledi na uadilifu mkubwa kutokana na kiu yake ya kutaka kuona Watanzania wanapata maendeleo ya kweli, hasa wale wananchi wa kipato cha chini.
Sikuwahi kufukuzwa miaka 20, na hii ni kwa sababu nilikuwa mwadilifu, nilisimamia maneno yaliyokuwa yanatoka kwenye ulimi wangu, nilimtanguliza Mungu mbele, lakini lengo langu kubwa katika miaka 20 yote ilikuwa ni kuwatumikia Watanzania. Nilikuwa ninatumwa na viongozi wangu, niliwaheshimu viongozi wangu, lakini niliwaheshimu Watanzania, lakini nilimwogopa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye muweza yote, na Mungu ndiye mpanga yote, na Mungu ndiye anasimamia maisha yetu.
Aidha, Dr. Magufuli amesema endapo atapata ridhaa ya Watanzania kuliongoza taifa, wananchi watashangazwa na namna nchi itakavyopiga hatua mbele za kimaendeleo kwa kasi, kwa kuwabana wale wote wanaopaswa kutekeleza miradi ya maendeleo kwa kuwa nao maeneo ya kazi, jambo litakalosaidia kuzuia pia ubadhirifu.
Nataka niwabane hawa, yaani nitawabana ndugu zangu hawa, kwa sababu haiwezekani fedha zitolewe na serikali, bajeti ipitishwe, halafu mradi uende polepole, wakati kuna usiku, kuna mchana, watu wasishinde kwenye site kwenda kufanya. Mbona barabara limemalizika kwa lami? Leo kamradi tu kamaji kanachukua miaka. Munipe hiyo kazi mimi nianze nao na hawa.
Mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa William Lukuvi amemfananisha Dr. Magufuli kama tingatinga lenye uwezo wa kung'oa magugu katika sekta mbalimbali ikiwemo kero za rushwa, ubadhirifu na urasimu unaofanya maendeleo kurudi nyuma.
Kwa hiyo sasa tumeamua kama chama, kama miaka 20 amefanya serikali na mambo yanaonekana, hakuna kiongozi yoyote ambaye ameweza kusimamia maendeleo na kufanya jambo likaonekana na likawaunganisha Watanzania wote kama Magufuli. Kwa hiyo chama kimeamua kumpa bendera sasa ili achimbe magugu yote yaliyobakia.
Dr. Magufuli anatarajiwa kuendelea na ziara yake mkoani Mbeya baada ya kuzungumza na wakazi wa maeneo mbalimbali ikiwemo Tunduma, ambapo mamia ya wakazi wa maeneo hayo walijitokeza kumlaki na kumsikiliza, ambapo imeelezwa amevunja historia ya mikutano mikubwa iliyowahi kufanyika katika maeneo hayo. Emmanuel Buhohela, ITV, Tunduma, Mbeya.